Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya NeemaNaKweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia katika siku ya leo. Kumbuka tu mafundisho ya NeemaNaKweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga imani yako wewe unayenisikiliza ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, mafundisho ya NeemaNaKweli yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga na kuimarisha imani yako, kwa kuwa neno linasema mwenye haki ataishi kwa imani, na kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hivyo basi, lengo la vipindi hivi sio tu kwamba tunataka kuimarisha imani yako, lakini pia tunataka ufike mahali ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia, kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya NeemaNaKweli. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena. Nikumbushe tu kwamba shukrani zangu za dhati kabisa kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine kuweza kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya NeemaNaKweli. Na kumbuka yanakuja kwako kwa njia ya redio kila siku. Hivyo unapoenda kuhamasisha watu wasikilize redio, unakuwa umefanya kazi yako kwa vitendo, ukithibitisha kwamba kweli wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Kumbuka agizo la Bwana wetu Yesu Kristo lina sura mbili: moja, kuhubiri injili kwa kila kiumbe, lakini mbili, kwenda kufanya mataifa yote kuwa wanafunzi wa Kristo. Kama nilivyokuwa nikisema hapo tangu tumeanza tena, nimesema kwamba pia mafundisho haya yanapatikana katika YouTube, lakini pia yanapatikana katika grupu la WhatsApp. Grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Kwa kama ungependa kupatiwa mafundisho haya na mengineyo, posti nyingine ambazo nazitoa kwa njia ya WhatsApp, basi namba ni 0764 500 242, 0764 500 242. Tuma message fupi tu, sema niunge, alafu utaunganishwa kwenye grupu hili. Basi mafundisho haya ambayo umesikia kwa njia ya redio yanaweza kukujia pia katika WhatsApp, na MB zake ni ndogo, ni takriban MB 10. Kwa hiyo kwa wiki nzima unahitaji MB 70. Kwa hiyo ni affordable. Na kama huna simu ya kupangusa, fanya jitihada ya kutafuta simu ya kupangusa, ni muhimu. Wanasema touch screen, touch. Kama huna touch basi tafuta touch. Maana yake touch screen siku hizi sio luxury tena, sio anasa, bali ni kitu ambacho ni cha muhimu sana, kwa sababu unaweza kupata mambo mengi pia kupitia simu yako. Kwa wale ambao wangependa kutufuatilia katika podcast, tuna podcast yetu inaitwa Uzima Time Podcast, lakini pia tuna podcast ziko katika Anchor Podcast. Ukienda kwenye Spotify Podcast, ukaenda kwenye Apple Podcast, ukaenda kwenye Google Podcast na ukaenda kwenye iTunes, tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Kwa hiyo hebu fanya mpango uweze kuingia huko. Lengo ni kusogeza neno la Mungu, injili ya Kristo iwafikie watu kwa platforms mbalimbali. Na kwa hiyo kama una either uko ni una Apple, then unaweza kwenda kwenye Apple Podcast, ama ukaenda kwenye iTunes, ama kama una hizi Android unaweza kwenda kwenye Google, ama unaweza kwenda kwenye Spotify, ama unaweza kwenda kwenye Anchor. Kote kwa utatupata. Hivyo waambie na wengine, wahamasishe na wengine, tunaenda kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Kwa hiyo hebu fanya hivyo basi ili tuweze kuhakikisha kwamba injili ya Yesu Kristo inasonga mbele. Shukrani kwa ajili ya ninyi wote ambao mnahamasisha wengine kufanya hivyo, lakini pia nashukuru kwa ajili ya wale wote wanaofanya maombi kwa ajili ya vipindi vya NeemaNaKweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya NeemaNaKweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu na timu inayofanya nayo kazi ikiwa ni pamoja na radio station ambayo tunazitumia. Nashukuru pia kwa ajili ya wale wote ambao financially kwa fedha zao wamekuwa wakisupport injili kwa njia ya redio. Ni muhimu sana rafiki kwa support injili kwa njia ya redio, haswa ninyi ambao mmefanikiwa. Kama una simu smartphone, touch screen, maana yake walau imani yako inatenda kazi vizuri. Una uwezo pia wa kumwamini Mungu akakufanya wewe ukawa channel, ukawa mkondo wa yeye kupitisha fedha zake kwa ajili ya kazi yake kwenda kusonga mbele. Na kwa maana hiyo basi, hebu tujitahidi kuwa tuna support kila mwezi. Unaweza ukaanza challenge mwenyewe, weka exercise faith yako. Unaweza ukaamua kiwango chochote ambacho kile unakitaka.
Basi tunaendelea na somo letu linalosema neema na utume wa Mkristo, neema na utume wa Mkristo, na tumejikita katika Warumi 1 mstari ule wa 5. Sorry, naanzia katikati kwa sababu ya kuokoa muda. Anasema ambaye katika yeye, yani Yesu Kristo Bwana wetu, tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake. Sasa kwa kama siku mbili tatu tumekuwa tukitilia mkazo habari ya watu kujitiisha katika jina la Yesu Kristo, kwa maana kuwa na imani katika jina la Yesu Kristo, na nimezungumza vya kutosha. Leo na kesho nataka ni focus kwenye swala zima la neema. Sasa neema tunaifahamu, kwa mfano tunafahamu neema ndio iliyotuokoa. Twende tukaangalie Waefeso 2 mstari ule wa 8 hadi wa 9. Waefeso 2:8 hadi 9 anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Nikisoma mstari wa 8 na mstari wa 9 katika Biblia Habari Njema, sikia anavyosema. Biblia Habari Njema, ngoja niongeze hapa kwenye comparison hapa. Okay, Biblia Habari Njema anasema hivi, anasema maana kwa neema ya Mungu mmekombolewa kwa njia ya imani. Jambo hili si matokeo ya juhudi zenu, bali ni zawadi ya Mungu, wala halitokani na matendo yenu wenyewe, asije mtu akajivunia kitu. Kwa hiyo anasema wokovu wetu ni zawadi kwa sababu ya neema ya Mungu. Kwa hiyo neema ni nini? Neema ni kibali cha upendeleo anachopewa mtu. Kibali cha upendeleo sio stahili anachopewa mtu. Kwa maneno mengine, msamaha wetu wa dhambi, kwa mfano, msamaha wetu wa dhambi wengi hawaelewi. Msamaha wetu wa dhambi sio sawasawa na maombi yetu ya rehema. Msamaha wetu wa dhambi sio sawasawa na kufunga kwetu. Msamaha wa dhambi tunaopata sio kwa sababu ya Zaburi ya 51. No. Wala msamaha wa dhambi haupati kwa sababu umeenda kwenye kitubio. No, no, no. Msamaha wa dhambi, tena nikakuonyeshe msamaha wa dhambi ukoje. Waefeso mlango wa kwanza. In fact tulikuwa hapo hapo. Tena turudi tu mlango mmoja nyuma. Waefeso mlango wa kwanza na mstari ule wa 7. Anasema katika yeye huyo, yani Yesu Kristo Bwana wetu, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Kwa hiyo dhambi zetu zimesamehewa sawasawa na wingi wa neema ya Mungu, sawasawa na wingi wa kibali cha upendeleo ambacho Mungu ametupatia. Watu wengi sana na Wakristo wengi sana hawajui, wanadhani msamaha wa dhambi wanaupata kwa sababu wameomba rehema. Wanadhania msamaha wa dhambi wamepata kwa sababu wamefanya maombi ya utakaso. My friend, hiyo si kweli. Hiyo ni kujilisha upepo. Sikiliza, msamaha wa dhambi ni sawasawa na nini? Na neema yake. Ndio maana Tito 2:11 anasema neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Si Yesu alipopanda msalabani akamwaga damu yake kama tunavyoelezwa hapa, hakumwaga damu kwa ajili ya Wakristo tu, kwa maana ya watu waliokoka. Hakumwaga damu kwa ajili ya watakatifu. In fact, ngoja nikwambie, alikufa Bwana Yesu kwa ajili ya waovu. Na ngoja nikwambie, unaweza usiamini haya ninayokuambia. Ngoja nikwambie, twende Warumi 5. Warumi 5 mstari ule wa 6. Warumi 5 mstari wa 6. Anasema hivi mpaka wa 7. Anasema kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Damu yake ilimwagika kwa ajili ya waovu. Saa nyingine Wakristo mnajisahau, mnadhania kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya watakatifu. No, no, no. Yesu alikufa kwa ajili ya waovu. Damu yake ilimwagika kwa ajili ya wenye dhambi. Na dhambi zetu, dhambi yako wewe na dhambi yangu mimi, imeondolewa sawasawa na wingi na utajiri wa neema ya Mungu. Sio sawasawa na wingi wa maombi yetu. Sio sawasawa na wingi wa kufunga kwetu. Sio sawasawa na CV ya dhehebu ambalo tunatokea. No, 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 no. Ni kwa sababu ya wingi wa neema ya Mungu. Na neema hii ambayo ni kibali cha upendeleo, nadhani unaanza kuelewa sasa. Tulikuwa tunastahili adhabu ya nini? Jehanamu ya moto. See? Ukisoma Warumi 3:23 anasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake. Kwa maana nyingine binadamu wote walikuwa wametenda dhambi mbele za Mungu, na kwa maana wote wanastahili nini? Jehanamu ya moto. Warumi 6:23, mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa wote tulikuwa tunastahili mauti. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa kuwa ni mwingi wa neema, akaamua sawasawa na uradhi wa mapenzi yake mwenyewe, sawasawa na utajiri wa neema yake mwenyewe, akatusamehe dhambi zetu, akaziondoa dhambi zetu zilizopita, zilizopo na zinazokuja, dhambi za aina zote, iwe ni ya rohoni mwako, iwe ni ya nafsini mwako, iwe ni ya mwilini mwako, iwe ni ya mazingira, I don't care, as long as inaitwa dhambi, Yesu Kristo kupitia damu yake amesababisha zote zimefyagiliwa, zote zimeondolewa. Na kwa maana hiyo tumepata msamaha wa dhambi, tumepata ukombozi wetu sawasawa na wingi wa neema ya Mungu. That is good stuff, my friend. Hiyo ni habari njema. Hiyo ni habari njema. Sasa ndio maana anasema mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kuonyesha nini? Kwamba neema ni kibali cha upendeleo. Sasa leo siko kwenye kuzungumza habari ya ondoleo la dhambi, lakini nataka tuzungumze neema ya kufanya utume. Sasa nikwambie kitu hichi. Angalau tuko Warumi 5:6. Anasema kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Na kwa sababu ya damu yake kumwagika, tumeona tena, turudi tena kwenye Waefeso 1:7. Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 7. Angalia. Waefeso 1:7 anasema hivi. Si hichi kitu ni very interesting. Anasema katika yeye huyo, yani Yesu Kristo Bwana wetu, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Rafiki, dhambi yako, dhambi yangu mimi, dhambi ya jirani yako, dhambi ya shemeji yako, ya wifi yako, ya mkwe wako, ya I don't care whoever, imesamehewa na Mungu, imeondolewa na Mungu sawasawa na wingi wa neema yake. Kinachohitajika tu huyu mtu aweze kuwa free, aweze kuwa huru kutoka kwenye nini? Kutoka kwenye dhamiri ya dhambi, kutoka kwenye madhara ya dhambi, kutokana na hiyo dhambi yenyewe, ni yeye kuachilia imani yake kwa Yesu Kristo. Ndio maana anasema mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Sasa hii habari ya kusamehewa sawasawa na wingi wa neema ya Mungu, hii ni habari nzuri. Ngoja nikwambie, inawezekana unielewi. Okay, ngoja nikupe mfano huu, labda utakusaidia. Actually sababu mimi nafundisha leo hii, sababu kwamba nashirikisha watu neno la Mungu, ni kwa sababu nilipojua kwamba Mungu amenisamehe sawasawa na wingi wa neema yake, kwangu ilikuwa ni habari nzuri mno, sikuweza kukaa nayo kimya. It was too good to be true. Kwa sababu gani? Rekodi yangu haikuwa nzuri. Kwa wanaonijua mimi rekodi yangu haikuwa nzuri. In fact, kwa jinsi ambavyo nilikuwa nimekoroga na kuyaharibu, nadhani hata huo moto wa jehanamu usingenitosha. Yaani ingetakiwa Mungu atengeneze moto special kwa ajili ya kunichoma. Lakini akaamua kunisamehe sawa sawa na wingi wa neema yake. Kwangu mimi hiyo ikawa ni good news ya kuwafikishia wengine, ikawa ni habari njema ya kuwafikishia wengine. In fact ilinifurahisha mno, ni nzuri mno. Sasa wakati ule Bwana Yesu amenitoa baa mwaka 2008, nikakutana na wapendwa. Alafu wale wapendwa nikawauliza swali kwamba okay, sasa mimi natakiwa nifanye maombi ya rehema. Maana kwa wanasema unatakiwa ufanye maombi ya rehema na unatakiwa ufanye vitu viwili, ufanye maombi ya rehema na mbili ufanyie ukombozi. Okay, nikauliza maombi ya rehema nayafanya kwa muda gani? Wakaniambia kwa sababu ya historia tuliyoisikia ya maisha yako kwamba wewe utabidi ufanye maombi ya rehema kwa muda mrefu sana. Nikauliza muda mrefu muda gani? Akasema hatujui, lakini wewe omba paka siku Mungu atakapokuambia. Kwa hiyo nikamwambia maombi ya rehema nayaombaje? Wakasema chukua Zaburi ya 51, chukua Zaburi ya 32 na zaburi nyingine ambazo tunaona zimekupendeza kama 103, Zaburi ya 95, zote zinazolialia dhambi, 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 dhambi. Alafu omba hizo, zitumie hizo kumwomba Mungu rehema kila siku. Na kwa kuwa ndo nimetoka baa, na kwa kuwa maisha yangu yalikuwa yamekoroga, yani nimeyakoroga, maana yake mbele za Mungu naona ni kinyesi, ni takataka, nikaamua kwamba nitachukua hiyo hatua. Kwa hiyo nikaanza kufanya maombi ya rehema. Nakumbuka nilifanya nadhani siku ya kwanza, nikafanya siku ya pili, huku kitu kinazunguka kichwani kwamba maombi ya rehema haya utaendelea nayo, na kwa kuwa rekodi yako ni mbovu mno itabidi uombe muda mrefu mno. Nikafanya siku ya tatu, nikamwambia Mungu, nikwambie kitu, kama hujanisamee ulivyoniweka huru kutoka kwenye matatizo niliyokuwa nayo, basi mimi siombi rehema. Kama hutaki acha, lakini siwezi kuteseka tena. Kama siku ile ulivyoniweka huru hukunisamee dhambi zangu, inabidi tena nije nikae nianze kusota na kuomba rehema tena, sijui nimeambiwa muda mrefu, mimi siwezi kufanya hiyo kitu. Kwa hiyo nikaacha. Unajua nini? Nilivyoacha maana yake niliingia kwenye imani, na nilivyoingia kwenye imani nikaanza kufaidi matunda ya uhuru wangu niliopokea kutoka kwa Yesu Kristo. Sijui kama unanielewa kitu ninachokizungumza rafiki. Sasa nataka na wewe uone kitu kwamba nini? Nikaanza kujua kwamba Baadaye sasa sikujua siku hiyo hiyo, lakini baadaye ndo nikaja nikajua kwamba nimesamehewa dhambi zangu sawasawa na wingi wa neema ya Mungu na sio sawasawa na siku nilizozitumia kuomba maombi ya rehema na utakaso. Sasa najua kuna watu mnanisikiliza, ninyi mmekuwa ni mabingwa kuomba maombi ya rehema na utakaso, kwamba Mungu akusamee, unatubu dhambi za baba yako na mama yako, dhambi za bibi yako na babu yako, alafu unatubu na dhambi za shoga yako, unatubu na dhambi za mjomba wako na whatever, unatubu na dhambi za vile vihawara vyako vya zamani vile wakati ndo unaanza ujana, umebalea, umevunja ungo, vyote vile unavirudia vyote vyote, nimekuwa ukicheza kombolela, unarudi. That is confusion. Sio, unaelewa? See, you're wasting your time. Kwa sababu gani? Mungu akusamehe dhambi sawasawa na nini? Ujuzi wako wa kuorodhesha dhambi zako na makosa yako. Amesema anakusamehe dhambi zako sawasawa na wingi wa neema yake. Ukilielewa hili rafiki, litakuweka huru. Na in fact ukilielewa hili huwezi ukakaa kimya, utatafuta watu wakimbilie uanze kuwaambia. Sikiliza, anasema mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Na hapa tunaambiwa kwamba dhambi zetu zimesamehewa sawasawa na wingi wa neema yake. Tunapata uhusiano na Mungu sawasawa na wingi wa neema yake. Na neema hii hii ndo tumepewa ili tuwaendee wengine, tuwapelekee ujumbe wa habari hii njema, ili na wao watie imani kwa Yesu Kristo, ili nini? Ili na wao pia wapokee msamaha wa dhambi zao. That is good news. Hiyo ni habari njema rafiki. Kwa hiyo neema sio tu kwamba ni kibali cha upendeleo, lakini pia ni nguvu inayotuwezesha sisi kuwa huru kutoka katika makandamizo ya adui. Sasa hiyo ni good news. Imagine ungekuwa unaambiwa kwamba inategemea na kuomba. Wewe umefanya maombi ya rehema, inawezekana unanisikiliza umefanya maombi ya rehema na umefanya sana mpaka hata sura imebadilika. Wewe mwenyewe hata ukijiangalia kwenye kioo unaona umezeeka ghafla, umechoka, ni binti una miaka kwenye miaka 20, miaka 30, unaonekana kama vile bibi mwenye miaka 50. See, una miaka 50 unaonekana kama vile una miaka 90. Nini? Maombi ya rehema. Kiasi kwamba moyo wako umejaa sumu, umejaa nyongo, umejaa hasira, umejaa chuki dhidi ya watu. Ukipita wewe kazi yako ni kuhukumu kila mtu, kila mtu unamwona takataka hafai, ni chukizo la uharibifu mbele za Mungu. Si unasahau kwamba huyo mtu unayemuona hivyo Yesu alimfia kama ambavyo alikufia wewe. Shida tu ni kwamba wewe umekataa kupokea zawadi ya wokovu ambayo imetolewa kupitia neema yake. Sasa nikishajua kwamba dhambi zangu zimeondolewa, nimesamehewa sawasawa na wingi wa neema yake, sitaweza kukaa kimya. Hutaweza kukaa kimya. Siku utakapopata ufunuo huwezi kukaa kimya. Fikiria wewe una changamoto ngapi zinakusumbua alafu umeshindwa kuacha, na umejitahidi kila unaposema nitapiga msuli niache, imeshindikana. Lakini good news ni hii neema. Sasa neema hii iliyokuweka huru, neema hii iliyokuokoa, neema hii ambayo imeondoa dhambi zako, neema hii ndio umepewa sasa ili uchukue hatua na uende ukawafikie wengine, ukawashirikishe neema hii. Na ukienda, hii neema inakuwezesha namna ya kuwasilisha hili jambo. Usisahau, angalia tena, tukaangalie Warumi mlango wa 3. Yeah. Warumi mlango wa 3, alafu of course nataka tuanze mstari ule wa mstari wa 21, labda nianzie ili uweze kupata context. Anasema hivi: lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Angalia mstari wa 24, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Wanahesabiwa haki bure. Tunapata uhusiano na Mungu bure. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya neema. Okay, moja, dhambi zangu zimeondolewa sawasawa na nini? Sawasawa na wingi wa neema ya Mungu. Mbili, napata haki, napata uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari wala kasoro aina yote kwa sababu ya neema. Kwa this neema ni good news. Neema ni habari njema ambayo natakiwa sasa nitoke niende nikawafikie watu, niwaambie watu wengine. Ngoja tuongezee na kitu kidogo hapo. Twende Warumi 6 mstari wa 4, 14. Warumi 6:14. Warumi 6:14, angalia anavyosema. Anasema hivi. Anasema kwa maana dhambi haitawatawala ninyi kwa sababu hamwi chini ya sheria bali chini ya neema. Kwa hiyo maana yake nini? Anasema moja, dhambi zangu zimeondolewa sawasawa na wingi wa neema. Mbili, napata uhusiano na Mungu kwa maana usiokuwa na dosari ya aina yote, ama nakuwa mwenye haki mbele za Mungu kwa sababu ya neema yake. Na tatu, neema hii inanipa nguvu ya kushinda dhambi. That is good news. Hiyo ni habari njema rafiki. Hiyo ni kazi aliyofanya Yesu Kristo. Na kwa maana sisi tunapata free pasipo kuvuja jasho. Sasa nikuulize swali rafiki, kwa nini usiende ukamwambia mwingine? Kwa nini usiende ukamshirikisha mwingine? Kuna wengine wameomba zaburi, unaomba nini, maombi ya rehema, umeomba wiki ya kwanza, Bado ukasikia hali ngumu, ukaenda kwa mchungaji, mchungaji akwambia inafanya kazi, inabidi uongeze, ukaongeza, mpaka wengine mmepata vidonda vya tumbo. Unanisikia sasa unapata vidonda vya tumbo. Na hiyo ni shida. Kwa mfano, kuna mama umekaa unanisikiliza sasa hivi, ni mtu mzima, nikikuangalia ni kama almost 50 kuelekea 60 ama 60 mwanzoni, umefunga kitambaa kichwani, umepata vidonda, una maumivu kwenye tumbo lako upande wa kulia chini. Na yote hii ilianza baada ya wewe kuanza kufunga na kuingia kwenye maombi ya rehema. Na unashangaa kwa nini? Ngoja nikwambie mama, Mungu amekusamea makosa yako yote, dhambi zako zote, sawasawa na utajiri wa neema yake. Sio sawasawa na umahiri wako wa kuomba rehema, sio sawasawa na umahiri wako wa kuomba hicho unachoita toba, sio sawasawa na umahiri wako wa kujidhalilisha mbele za Mungu na kusema kwamba mimi ni mdudu, mimi ni konokono, mimi ni pumbafu, sifai tu. No, no, no. Anakusamehe sawasawa na utajiri wa neema yake. Kwa maneno mengine, dhambi yako uliyoifanya, unayoifanya sasa hivi, na hiyo unaotaka kuifanya, haiwezi ikashinda nguvu ya neema ya Mungu. Utakapotia imani yako kwa Yesu Kristo, maana yake ni kwamba utakuwa umeruhusu hiyo nguvu ya neema ya Mungu, hiyo nguvu ya neema ije na kuvunja na kuondoa hilo tatizo ulilonalo. Hilo tatizo ulilonalo haliondoki kwa njia nyingine yoyote. Linaondoka kwa sababu ya neema ya Yesu Kristo. Wewe kula viapo kila siku na kuapa kusema Mungu sitarudia tena, sitafanya tena, kuanzia sasa hivi narekebisha, haitakaa iondoke. Kinachoondoa ni neema ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ninachotaka kukutia moyo ndugu ni kwamba mimi na wewe tuliookolewa kwa neema, kwa njia ya imani, na dhambi zetu zikaondolewa sawasawa na wingi wa neema ya Mungu, na tukapata uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari wala kasoro ya aina yote kwa sababu ya neema ya Mungu. Na neema hiyo hiyo ndio inayotupa nguvu ya kushinda dhambi. Hebu tutoke mimi na wewe pasipo kuona aibu, tuende tukawashirikishe wengine, tuende tukawaambie wengine kwamba geukia neema ya Mungu, na neema hii ya Mungu unaigeukia kwa wewe kutia imani yako, kujitiisha katika jina la Yesu Kristo. Kwamba unapotia imani katika jina la Yesu Kristo, inaruhusu nguvu ya neema ianze kufanya kazi katika maisha yako. Inaondoa dhambi na dhamiri ya dhambi. In fact, dhambi inaondoka kiasi kwamba hata ile hali ya kujiona ni mwenye dhambi inaondoka, uisikii tena. Kwa sababu gani? Hakuna hukumu ya adhabu juu ya wale walio katika Kristo Yesu. Na hili limewezekana kwa sababu ya neema. Sasa kwa nini usiende kuwaambia watu? Unasema naona aibu akiniambia nitaonekana kama vile naruhusu watu kufanya dhambi. Listen, watu hawahitaji ruhusa yako kwenda kufanya dhambi. Wala wewe unanisikiliza uhitaji mimi ni kuruhusu kufanya dhambi, utaenda kufanya tu anyway. You see, neema inakusaidia wewe uweze kushinda. Neema inakusaidia kwamba uwe huru mbele za Mungu, usimkimbie Mungu. Kwamba neema inakusaidia ukisimama mbele za Mungu usiwe duni. Na hii ndio habari njema ambayo tunatakiwa tuwapelekee watu. Na kwa bahati mbaya sana, kila mara tunapoanza kuzungumza habari ya neema, kuna wengine wanachukia neema, hawataki kusikia kabisa, wanasema inaruhusu dhambi. No, no, no. Si neema ndio nguvu ya dhambi, ndio nguvu ya kushinda dhambi. Kwa sababu gani? Biblia inasema neema na kweli vilikuja kwa njia ya Yesu Kristo. Na unaposoma kwenye lugha original language, hiyo neema na kweli vimewekwa ni kama neno moja. Kwa hiyo maana yake ni neema ni kweli na kweli ni neema. Na Bwana Yesu akasemaje? Mtaijua kweli na kweli itawaweka huru. Kwa hiyo kitu pekee kinachoweza kuweka watu huru, kinachoweza kuweka Wakristo huru ni neema ya Yesu Kristo, sio kitu kingine nje ya neema. Na ndio maana lazima tupeleke hii habari njema. Ndio maana sasa tumepokea neema na utume, kwa maana ya kwamba hata wale ambao walikuwa hawaqualify, wale ambao walikuwa hawafuzu kama wakina Huruma Gadi, wakina Huruma Gadi leo hii wana uwezo wa kusimama na kuzungumza maneno ya uzima kwa sababu neema ya Yesu Kristo imetuqualify. Ingekuwa Mungu anaangalia CV ya mambo tuliyofanya huko nyuma, wengine tusingeweza kusimama katika huduma. Ingekuwa tunatakiwa tufanye kila kitu kikae sawa sawa, kwamba kila T tuicross na kila I tuiwekee doti ndio tuweze kutumika na Mungu. Wakina Huruma Gadi wasingeweza kutumika na Mungu. Ingekuwa lazima tuweze kuomba masaa 7 kila siku, tuweze kufunga 40 kavu 4 4, tuweze sijui kuamka usiku saa 8 usiku tupigane na mashetani ndio tutumike na Mungu. Wakina Huruma Gadi wasingeweza kutumika. Tunatumika kwa sababu ya neema. Neema ni zawadi. Mungu ametupenda akasema wewe una qualify, unafuzu kwenda kuwapelekea watu habari njema. Nenda kawapelekea watu habari njema. Nimekusamea sawa sawa na neema yangu, nimekurudisha uhusiano sawa sawa na neema yangu, nimekupa nguvu ya kushinda dhambi sawa sawa na neema yangu, nenda kawashirikishe na wengine. Na ndio maana nimekuja naongea na wewe.
Sasa inawezekana unanisikiliza unasema dhambi imekusumbua muda mrefu sana, haujui uache. Aidha sigara, aidha bangi, aidha pombe, aidha tatizo lingine lolote lile ambalo umeona kwamba umeshindwa kuliacha. Mpokee Yesu, ndio hatua ya kwanza. Fanya maombi yafuatayo pamoja nami. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini kwa moyo wangu wote kuwa Yesu Kristo ni mwanao, kwamba alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka, mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji, mwezeshaji, mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi, hongera. Yesu Kristo mikononi mwake uko salama. Basi mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.